Siku nyingine tena, kama unavyoona hapa nimeshikilia jembe, na asili ya kila Mtanzania ni kilimo. Kama unavyoona niko katika sehemu yenye mandhari mazuri sana, mandhari ya kuvutia, lakini pia na hali ya hewa si ya joto kama Dar es Salaam. Unajua niko wapi? Niko Mbeya, na ukitaka kuamini kweli niko Mbeya, unavyoona nyuma yangu kuna migomba ya aina tofauti tofauti, kuna ndizi za aina tofauti tofauti, hapa kuna mzuzu, lakini pia kuna maparachichi. Tunafahamu asili ya watu wa Mbeya mara nyingi sana wanapenda parachichi. Ulishakula parachichi linalotokea Mbeya, sasa leo pia utaliona hapa hapa ndani ya pishi letu. Leo wakati nafika jijini Mbeya nikaambiwa bana, sisi Salma tuna keki yetu ya asili, tuna keki yetu ya asili ambayo inakwenda kwa jina la Kifuge. Nikashtuka nikasema keki inaitwa Kifuge, si tushazoea strawberry cake, vanilla cake, lakini nikaambiwa hapana, huku kuna keki ya asili, hata tukiwa tunafanya harusi ndio mara nyingi huwa tunaitumia. Sasa ukitaka kujua keki hii ya asili kutoka jijini Mbeya inapikwaje, tuko na mwanamama, tuko na binti wa Kinyakyusa, utaenda kumuona namna anavyotupikia keki hii ya Kifuge ambayo ni asili ya watu wa Mbeya. Jamani, Mbeya raha, tunasema pishi letu kula kujilamba. Hakika sina budi kumshukuru mdhamini wangu ambao amehakikisha kaniwekea mafuta ya kutosha, tunasema full tank. Si mwingine ni mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, tunamuita Baba Lao, kwani hii keki ya Kifuge mimi nakuletea. Stay tuned. Nipo jikoni, sehemu ambayo wanawake wengi tunaipenda sana kwenye mambo yetu ya maako, na nipo na Madam Kiliano, dada wa Kinyakyusa, amejaa amejazia.
Ndio.
Niko naye hapa, huyu ndo alonialika. Ni safari kutoka Dar es Salaam mpaka kuja Mbeya ni kwa ajili yake yeye. Habari yako?
Mm. Salama dada.
Mnasalimianaje kwanza?
Ugonile.
Ugonile.
Mm.
Alafu najibuje?
Unajibu ugonile na wewe.
Ikiwa ina maana gani?
Yaani sawa kusema labda shikamoo, shikamoo labda.
Ehe, ehe.
Yaani kama shikamoo mwingine anaitikia marahaba. Mm.
Aha, ugonile.
Eh. Eh, ndio naitikia ugonile.
Sasa mimi nataka unijibu, sio nakusalimia.
Eh, ugonile utwa mbombo.
Ugonile. Tombobuma. Sasa hapo nitachanganya. Mimi naomba niishie hapo. Habari za Mbeya.
Au salama.
Ehe. Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri namshukuru Mungu.
Nimefurahi, hali ya hewa ya huku ni nzuri kwa kweli, tofauti na Dar es Salaam.
Ndio.
Ya Dar es Salaam joto, lakini naona nyinyi mna enjoy.
Ndio. Ndio, sisi tuna enjoy ka upepo hali ya baridi vile.
Aise, asante sana.
Mm. Eh.
Ehe, leo wakati tunakuja na leo tutakuandalia keki ya Kinyakyusa.
Ndio, leo nataka kuandaa keki ya Kinyakyusa kwa jina la Kifuge.
Ambayo inafahamika kwa jina Kifuge.
Mm.
Basi sawa, mimi nataka utuambie maandalizi ni kitu gani na kitu gani unatakiwa kuwa nacho.
Awamu unakuwa na viazi vitamu.
Viazi gani? Ndo maana wakati nakuja nimekutana na miti kule chini, naona kuna watu wengine wanatoa viazi.
Mm.
Kumbe ni mnalima hapa.
Ndio.
Aise, hongereni sana.
Ndio, tunalima papa, asante.
Ehe.
Mm. Kwa unaandaa na maharage.
Na ni aina gani ya maharage?
Maharage aina yoyote ile.
Ukitaka soya.
Eh, ni wewe.
Na huku pia inapatikana.
Ndio. Eh.
Aha. Basi sawa, hivyo tu, hakuna kingine.
Mm. Ah, mna kingine, kuna chumvi utaweka na maji lazima yatumike.
Ehe. Ehe, kwa ajili ya kuivishia viazi.
Kwa ajili ya kuivishia. Na viazi utavimenya, ukivimenya, kwanza unatenga maharage.
Ehe. Ehe.
Ukitenga maharage ikiwa yanaendelea kuchemka, wewe unaanza kumenya viazi vyako.
Sasa nataka tuone na yule anayetazama sasa hivi aone ni kitu gani ambacho tunafanya.
Mm.
Nikukumbushe tu kuwa kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Fresh Spring Fellowship kwa mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Leo kanisa la Fresh Spring Fellowship limetua Mbeya kwa Wanyakyusa. Sijajua Madam Kile, wewe unatumia mwakinani?
Mimi natumia mbungu ila za mwasambogo, ila mimi natumia sana mbungu.
Mwasambogo.
Mm.
Basi mimi kuanzia muda huu hapa naitwa Salma, mimi sina sasa Salma Juma, nishajibadilisha.
Mm. Mm.
Naitwa Salma Mwakiligita. Nimepatia?
Ndio. Mm.
Ehe, hiyo nimeshajitunuku kuanzia leo, na mimi kuanzia leo na mimi ni Mnyakyusa jamani.
Ndio, karibu.
Basi asante sana mmenikaribisha. Au sura yangu ya ndani ya Kinyakyusa?
Ndio. Amna inaenda na karibu.
Haya.
Kasoro mwili tu sisi wanene.
Aise, inabidi ni ile. Hapa nitahakikisha nakula na mimi mpaka niwe bonge.
Kwa maharage yangu nayaosha, nikishaosha naweka kwenye sufuria. Nikiweka kwenye sufuria nachukua maji. Nikichukua maji, chukua viazi vyangu naanza kuvimenya.
Aha, basi sasa huku tunasubiri maharage ya.
Maharage yanachemka, naanza kumenya viazi vyangu. Namenya hivi.
Basi sasa huku naendelea kumenya na tamani nijue au jui Dar es Salaam kule ukifika kuna baadhi ya wanawake kutoka mikoa fulani, miongoni mwa hiyo mikoa pamoja na Mbeya, huwaga wanaonekanaga ni wanawake wa kujituma, wachacharikaji.
Ndio. Ndio.
Kuna ukweli wote juu ya hili?
Ndio. Ndio, wanawake wanajituma.
Hamchagui kazi.
Hatuchagui kazi, kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Unafanya kazi, unafanya kazi yoyote ile.
Ehe.
Kikubwa kazi ina heshima, unafanya kazi ni kazi.
Ehe.
Kwa ndio hivyo wanawake tunajituma hivi.
Wanawake hongera sana. Ni kweli hata Dar es Salaam naona mtu anakuja kubeba mizigo ng'ombe, mimi nimetokea Mbeya hivi na hivi. Na pia tunaona mara nyingi pia kwa upande wa watumishi wa Mungu ambao wapo baadhi yao wengine wanakuwa ni ambao tunawaona tunakutana nao mitaani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna siri gani? Yani watu wengi wa Mbeya mmekuwa mara nyingi mko karibu na Mungu. Yani labda mtudokolee siri na sisi wa Dar es Salaam, sisi wengine wa wapi kwa tujifunze kitu kutoka kwenu.
Sijajua ila sisi
Kuna siri gani?
yani inafuatana na moyo wa mtu ulivyo. Utakuta mwingine yani anapenda awe karibu sana na Mwenyezi Mungu. Kwa na hivyo vile yeye anavyopenda kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, hawezi akawa peke yake, lazima abebe na familia yake iliyopo nyuma na yenyewe isogeze madhabahuni mwa Mwenyezi Mungu. Kwa sisi ndio tulivyo hivyo.
Sisi tunaamini katika Mungu na ndio maana hata sisi tumejikita kwa mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Wanawake wa Mbeya mna sifa kubwa ya kujichubua,
Ndiyo, ni baadhi wengine kuna yani kwanza wanawake wa Mbeya tunajikubali, yani anapenda kujikubali, yani tunajikubali.
asilimia kubwa.
Kwa hiyo mwingine mimi kama mimi nimeridhika na rangi yangu nimeridhika na rangi yangu.
Of course una rangi nzuri, it's natural.
Sasa kuna mwingine utakuta anataka awe na kamng'ao fulani, kwa hiyo inabidi achukue mafuta ajichubue ili labda awe na muonekano mzuri na yeye ajikubali akiwa na muonekano mzuri.
Unene pia unahusiana na nini? Mimi nilivyokuja hapo kaniambia Salma ni kimbaumbao.
Amna, yani wanasema yani na sisi wanasema Wanyakyusa tuna asili ya unene.
Au ni kutokana na aina ya vyakula mnavyokula?
Hamna, kuna wengine wembamba lakini asilimia kubwa Wanyakyusa tuna asili ya unene.
Ya wanene.
Wanene.
I say.
Sisi tunajikubali na unene, tuna vitambi vyetu hivi.
Ehe.
Tunajikubali.
Basi sawa mtazamaji, sisi tunakwenda break tayari. Naona hapo umesha kwanza umeshamenya.
Shamenya kiazi changu, nachukua hapa nakikatakata. Kisha katakata na kiosha.
Alafu baada ya kuosha ndo kinachemshwa pia. Huku maharage yetu nayo yanaendelea.
Yanaendelea kuchemka na kiosha na kiweka. Maharage yetu yanaendelea kufanyaje kuchemka. Hapo nanili. Itakuwa saizi maharage yetu yameshaiva.
Yamesha ndio.
Nachukua, naweza nikatumia sufuria hii, nachukua nahamisha.
Ya, tumesha rejea hapa na tayari viazi kama unavyoona hapo vimesha kuiva kwa uzuri. Kula kujilamba. Sasa sisi Dar es Salaam huwaga tunachemsha muda mwingine hivi, aswa mimi, labda si kila mtu, mimi nyumbani kwangu nikishachemsha hivi labda mwingine napata na chai yangu ya tangawizi inakuwa hivi, naweza nikaonja.
Ndio. Chukua onja.
Ah, jamani, kula kujilamba. Yeah. Hata testi sijui ni kwa nini, tanisamee ndugu zangu wa Dar es Salaam. Naona testi yake tofauti na viazi vya Dar es Salaam.
Ndio.
Ni nini hasa?
Inafuatana na ardhi, udongo ulivyo.
Inafuatana na udongo.
Kwa sababu huku kwetu ni mfinyanzi, nyie huku mtifutifu, nyie huku ni Dar es Salaam ni kwenu huko Dar es Salaam nyie ni mchanga. Kwa kuna kuwepo na utofauti.
Mchanga. Yaani mtazamaji
Hata migomba ya Dar es Salaam na ya huku Mbeya imetofautiana ndizi zake.
Yaani mtazamaji, kiukweli nimeonja ladha ya hiki kiazi ni tofauti kabisa na vile ambavyo nanunuaga pale Ilala. Kwa kweli sijui ni nini, lakini ni testi tofauti. Sasa na huku mnajivunia vyakula vya aina gani hasa?
Tunajivunia viazi kama hivi mfano.
Ambao hebu niambie mara ya kwanza jina lake linaitwaje?
Mbatata, yani tunajivunia viazi mbatata.
Mbatata.
Tunajivunia ndizi. Ndizi, kuna ndizi aina nyingi.
Kama
Okay, naweza nikatamsha kwa lugha yangu ya Kinyakyusa.
Wewe tamka Kinyakyusa. Niko leo mpaka nielewe Kinyakyusa hapa.
Kwa sababu hapa upo Mbeya, hapa ndo Mbeya, Kinyakyusa kama chote. Kuna ndizi matoke, kuna Buganda.
Buganda.
Ndizi Buganda nyewe kwenu mnaitaga Bukoba.
Sisi mimi Bukoba ndio.
Ndizi matoke mnaitaga sio mzuzu.
Ah, kumbe matoke ndo kule sisi Dar es Salaam tunaita mzuzu.
Kuna ndizi gurutu, sidhani huko kwenu ipo na jina lake sijui kwa sababu nimejua kwa jina la Kinyakyusa.
Inaitwa gurutu. Ndugu zangu Wanyakyusa mpo.
Kuna ndizi Malindi, ndo kama hizo wanawaleteaga ndizi huko zikiiva, zile wanavundika zile, hata kupika zile wanapika.
Zikiwa zimeshaiva. Zile pia huku mnapika? Jina lake linaitwaje la asili?
Tunapika ndizi Malindi.
Hivyo hivyo. Ni unazipika unaweka na kitu kingine?
Unapika ukiamua unazichemsha, unakunywa na chai yako, chai maziwa freshi au maziwa mtindi. Ukiamua unazikatakata, unaweka tunyanya kidogo na unga wa karanga, sisi kwetu tunaita kipome.
Unga karanga je mnaita kipombe?
Tunaita kipome, unaweka zenyewe hapo. Kwa zikiiva unakula.
Kinachofuata sasa.
Maharage yetu ndo kama hivi tayari. Nachukua maharage yangu. Kwanza nachukua viazi naviweka kwenye sufuria.
Ndio. Hapo ni sufuria nyingine tu inakuwa nyeupe hiyo.
Sufuria nyingine ndo kama hii hapa nyeupe tayari. Nachukua naweka viazi vyangu kwenye sufuria.
Vikiwa hivyo hivyo au katikati?
Hivi hivi vitaji nanili ninavyoponda ponda vile kutengeneza hiyo keki yangu ndo vitajitengeneza.
Bana, kila chakula kina asili yake. Nimeambiwa chakula hiki lazima tuketi chini ili kuweza kumalizika kwa uzuri. Sasa ngoja tukaone kwa mpishi wetu namna ambavyo anatengeneza. Ni sharti lazima tuketi chini. Sasa kaa hapo hapo tuone kitu gani kinafuata.
Baada ya hapo nachukua viazi vyangu naangalia kama maji yapo mengi.
Ehe. Ehe.
Humu maji hamna.
Maji hamna.
Naanza kubonda bonda.
Na haitakiwi viwe vina maji.
Maana maji yakiwa mengi kinakuwa kilaini.
Eh. Ehe. Eh.
Sasa inatakiwa kiwe kigumu gumu.
Ehe. Ehe.
Sasa hapa naanza nachukua mwiko wangu hapa, naanza kuvibonda bonda hivi.
Ehe. Eh.
Hivi kutengeneza hiyo kifuge, hiyo keki yetu ya asili.
Mtazamaji, tayari keki yetu ya asili kutoka jiji la Mbeya imeshakamilika, ambayo imepikwa na madam hapa, na hakika mimi natamani nionje kifuge hiki, natamani nikionje ili tuone taste yake iko vipi.
Ndio.
Naona hapo umeniwekea na maziwa. Inaliwa na maziwa?
Nimeweka na maziwa kwa sababu unaweza ukatumia kula na maziwa mtindi au maziwa fresh. Kwa ndio maana mimi hapa nimeweka na maziwa.
Haya basi, ngoja mimi nionje. Kata keki tufanyeje? Kata keki tule.
Tule.